Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah pale subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama tena leo ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika mazingira kama haya haya na mawaidha yetu kama haya, tunafikishiana sala ya mtu anayetaka kutoshelezwa na Allah tabaraka wa taala, inaitwa salatul kifaya, sala ya kutoshelezwa na Allah tabaraka wa taala. Sala hii ndugu yangu ichukue katika hali ya mtindo kama huu, tosheze, yani hakuna mtoshelezaji zaidi yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sala hii utasali rakaa mbili. Kisha baada ya kuisali rakaa mbili na utasoma katika rakaa hizo mbili kile ambacho kipo karibu kwako wewe, na baada ya hapo utatoa salamu kwa kusema salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. Kisha baada ya salamu hiyo utasujudu, Utasujudu. Kisha katika sijida yako pale ukiwa umeshasujudu tena utamsifia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kwa sifa zake tukufu, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu amesema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, kwamba Allah tabaraka wa taala anayo majina mazuri, basi muombeni kwa majina yake. Kisha baada ya kumsifia Allah tabaraka wa taala na tahamidi, utamuhimidi sana Allah tabaraka wa taala. Na baada ya hapo ukiwa katika sijida yako pale utamswalia Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Kisha baada ya kumswalia Bwana Mtume kwa kiwango ambacho kitakasho kutosheleza wewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa hiyo ile taslima ni mubalagha zaidi huko. Kwa hiyo inakuwa imeenda mbali, yani mswalie zaidi ya kumswalia. Kisha baada ya kumswalia kwa kiwango kitakachokuwa kimewezekana kwako kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiwa katika sijida yako pale, kisha utasema hivi ya Muhammad, yani hii ikiwa umesujudu unasema ya Muhammad, ya Jibril, au ya Jibril, ya Muhammad, ikfiyani mimma ana fihi fa innakuma kafiyani ihfadhani biidhnillahi fa innakuma hafidhani mi'ata marra. Maneno haya utarejea rejea ukiwa pale kwenye sijda yako mara 100. Ya Muhammad, ya Jibrail, ya Jibrail, ya Muhammad, ikfiyani mimma ana fihi fa innakuma kafiyani ihfadhani biidhnillahi fa innakuma hafidhani. Yani maneno haya utarejea mara 100 katika sijda yako. Kisha ukishainuka hapo utasema haja yako ile ambayo unaotaka sasa kutoshelezwa, yale ambayo ile kusha kukusonga, yale ambayo ile kusha kukupata mazito na mabalaa, mwambie Allah tabaraka wa taala, wallahi tallahi billahi wallahi kallamhatul basar, yani ni majibu ya papo kwa papo, lakin lilmu'minina. Asema wanunazilu min alqur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Kwa hiyo hii itakuwa ni lamhatul basar, kama kupepesa macho, lakin lilmu'minin. Kwa yule ambaye atakao hii wala yazidu dhalimina illa khasara. Ndiyo utaratibu wake Allah tabaraka wa taala. Kwanza nataka umwamini, kisha ndio uje kwake ukiwa na imani, wallahi unaenda kufanikiwa. Sala hii nimekwisha kuwapa watu wengi. Sala hii ni kama vile nimewabarikia, yani kama na mimi nakupa, kama jinsi mimi nilivyopewa na mimi nakupa, nenda kaitumie. Na watu wameona faida yake na majibu yake yamepatikana, na leo hii nawe nakufikishia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Tuendelee kuwa na jamii salama iliyo na amani Jamii yenye upendo. Na yaleta haya kwa mapenzi makubwa yake la ilaha illallah, kwa sababu nakupendeni kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala, kwa mapenzi ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Inshallah, ni mimi ndugu yako Shekh Hamisi Suleimani nikuage kwa kusema dumu fi raayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.